Uzuri wa kikao kimekaa vizuri sana hapa na nimekionea raha. Yaani kwenye hili kochi huku limezungumza addiction, na kwenye huko toangalia kama mashehe na mapadre, na mumesikia yetu ya addiction. Nafikiri twaelewa nani shona. Na mtoto wa kike ammalizia kwamba parents ni watu muhimu sana, na parents sisi wengine tuangalia hizi constitution ni mbili. Kuna constitution ya serikali, kuna na constitution ya Mungu. Na hii constitution ya serikali ndio yaweza kufika mpaka iseme muguka, wacha uendelee, hatuna la kuwafanya. Lakini kwa kuwa na sisi twakaa na sisi tunzaa na kila kitu, na tuna na constitution ya Mungu ya kutuambia tusikubali, tusimameni na watoto wetu, bado Bwana Gideon Mung'aro gavana wetu aweza kupata support kubwa, hata kama atashindwa katika kesi, lakini liwe hili jambo lisha kick off, lisha kick on. Nafikiri tuelewanane. Na akitajwa yuwataja mzazi, lakini mimi mmoja naona wazazi Jumapili hungia churches, na wazazi mara 5 kwa siku hungia misikitini. Control ya hawa wazazi mpaka waweze kubeba responsibility yao. Kisisi hapa twaiona iko misikitini na churches. There is no way, taratibu, there is no way kwamba churches na misikiti zitakimbia. Bwana Masudi, sihitaji skuli kwa sababu skuli ni pahala pa kusomesha, ni pahala pa sote. Si twajitoa sahi, twapeleka pale pahala pawili muhimu penye constitution ya Mwenyezi Mungu. Na uzuri wake, constitution ya serikali haikuipinga constitution ya Mwenyezi Mungu. Hakuna serikali imetuambia lazima ale muguka. Yuko? Hakuna. So zimeoana hizi. Ushaona? So twataka sasa kupata kwenu. Twaona churches na misikiti ikifanya kazi, tutapata parents wazuri, watabeba responsibility zao, skuli zitaendelea kusoma vizuri.
Bismillah. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunipa fursa hii kuja kuhudhuria kikao hichi ambacho kimenifungua macho kwa mengi sana. Omari Project najisoma tu na kuona mtandaoni, lakini leo nimekuja kukaa na wao. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Mzee Delmua, Mwenyezi Mungu akulipe inshallah kunialika. Mimi ni mmoja katika waliopambana na masala haya. Mombasa kule tulikuwa na Mewa, tulikuwa na Old Town kule, vijana kina wale taja yule Presdo yule wale wa kupiga watu mapanga, tumekaa nao sana sisi kule, kana sana sana mpaka chini kule mwambani baharini kule. Lakini sasa tatizo kubwa ni kwamba vijana wana mitihani mikubwa sana ambayo inawafesi, na tunamsupport kweli gavana wetu kwa njia aliyotumia hiyo ya kufanya supply reduction, vile vile Omari Project, Mewa na wengineo kwa kufanya zile harm reduction. Na sisi viongozi wa dini tuna majukumu yetu pia vile vile. Sasa mimi ningesema kwanza kuunga mkono wazo la Mzee Dilmua kwamba misikiti ina role kubwa ya kuplay, very big role, kwa sababu kwanza sisi we have 5 times a day, 5 times tunakutana asubuhi, mchana, jioni na usiku na alfajiri. Kile ni kipindi muhimu sana cha kuweza kufikisha ujumbe. Lao tunatumia ile dozi yenyewe pale, ingekuwa ni rahisi sana. Mimi nitatoa mfano mmoja tu kuelezea Uislamu wakati wa Mtume alipokuja, Mtume Muhammad, mtume wetu sisi. Waarabu walikuwa ni kama Wagiriama, kama Wabajuni, kama Wakikuyu, kama watu wengine. Walikuwa ni walevi sana. Walevi kupindukia. Waarabu walikuwa ni walevi kupindukia. Walikuwa wanakunywa mpaka wanapiga makelele barabarani. Mtume alipokuja, na hapa nataka tuangalie vizuri sana kwa sababu Moja ya ninio solution ni kupata alternative, ndiye mbadala. Mtume alipokuja akawaambia waache. In fact, system Mtume alitumia ilikuwa ni gradually. Alianza stage ya kwanza, jamaa msitumie, si mzuri hii, faida yake ni kidogo, hasara yake ni nyingi. Lakini watu wakawa wanaendelea gonga gonga. Kisha akaja kuambia jamaa, mkitaka kutumia hii basi kunyweni usiku, wakati hamwendi kuswali, so that wakati mkienda pale mko sober, mnasikia ile mnayoomba. Wakafanya hivyo. Kisha baadaye ndio ikaja ile ban ya moja kwa moja, msikurubie tembo, ni ulevi, ni uchafu, ndiye mama wa maasia yote. Waarabu wanasema wakati walipokuwa hiyo aya imeshukishwa, walikuwa wametia mdomoni wakatema, walikuwa wametengeza manyungu yale ya kuuza pombe yakamwagwa. Yani wanasema mpaka ile Madina ikawa kuna rivers of wines and alcohol through Madina streets. Lakini sasa baadaye Mwenyezi Mungu akawapatia mbadala. Nimewaharamishia tembo, lakini nimewekea maziwa kunyweni, juisi kunyweni, soda kunyweni, maji kunyweni. Sasa hii ndio nukta muhimu sana, hii swali ambayo kwamba ameniuliza mzee wetu, what next after the ban? What next? Kwa sababu hawa bila shaka wataka njia mbadala, watabidi wapate vitu vya kujisaidia. Sasa sisi huko kwenye harm reduction lazima tukaeni chini tujue ni njia gani mbadala tutawapatia. Mwenyezi Mungu alituletea maji sisi na maziwa baada ya kuondoa nini? Pombe. Tutawapa nini watoto wetu hawa? Hili ni jambo kubwa sana kama alivyosema pastor, ni jambo yani ni nyeti sana hili, lazima tulifikirie sana. Sasa katika njia mbadala hatuwezi kuwaletea njia mbadala ya kunywa kitu kingine, unaona? Lakini tukae tufanye research, tuangalie nini sababu hasa zinamfanya mtu akaenda nini? Akaenda kutumia drugs. Wanasema ni stress, mtu anakuwa amechanganyikiwa, hajui, ana mawazo mengi, pengine hana kazi na kadhalika na kadhalika. Sasa nyinyi nafikiri mko uwanjani mnajua hizi sababu. Sasa tujaribu kufunga yale mapengee ambayo kwamba wanayatoa. Moja wapo wanasema ni jobless, ukosefu wa kazi, kwa hatuna kazi. Au mtu anasema yeye alikuwa ni yatima. Inaweza kuwa ndio, inaweza kuwa sio. Mimi hivi sasa niko na center pale Mjana Heri ambao tuna deal na vijana ambao kwamba wametupwa barabarani kule, mayatima. Lakini sasa sisi we deal with orphans. Ona. Sasa we take these kids wakiwa wadogo, tunawafundisha pale elimu zote. Tuko na memorization of Quran, tuko na skuli CBC, tuko na vile vile na madrasa. 3 in 1. Tuko na shamba pale vile vile. Tunao train vijana kulima, kufuga kuku, kufuga mbuzi. Hizi ndio vitu vya kusaidia wale watoto. Alafu sasa hivi sasa wale ambao kwamba tayari wameshapitiwa tufanye bidii kuwashughulikia, lakini wale wa chini zaidi ndio muhimu, kama alivyosema dadangu huyu msichana, dada si dadangu, mtoto wangu. Nitatoa mfano mmoja. Warusi walipotaka kuleta system ya communism, Warusi walipotaka kuleta hii system, walikaa wakafikiria kwamba hii generation kubwa hii itakuwa ni vigumu sisi kuweza kuibadilisha nini ideology zao. Kwa hivyo what should we do? We should concentrate on these kids who are coming up. Na ndio serikali ya kwanza iliyoita system ya nursery school. Nursery school hizi ili ku indoctrinate vijana misimamo ya kicommunism. By the time akifika miaka 7, miaka 10, tayari amemea nini ule communism, ujamaa. Kwa hivyo nursery school zikaanza kule and they succeeded, they succeeded. Wakaweza kupachika ile siasa mpaka kila anayeinukia anainukia hivyo. Sasa mimi ombi langu tu concentrate sana na vijana, hasa vijana mitaani. Mimi sasa niko na vijana kadhaa nimepitwa kutoka Mewa pale ambao hawana mababa, hawana mama. Alhamdulillah, hivi sasa wanaweza kusoma Quran. Some of them came there as non-Muslims. They don't know their parents, they don't know. Sasa hivi wanasoma Quran, wanaswalisha Quran. Mtu amemorize 7 chapters, 5 chapters. Mmoja juzi akataka kwenda zake. Amekaa pale miaka miwili mitatu, hivi sasa amehifadhi Qurani juzu 7. Memorization off head, na anasoma shule, hata kwenda zake. Sikumlazimisha mimi, nikamruhusu. Juzi napiga simu na kina Abdalla Badrus, anaambia mtoto bwana amerudi majani, anaokota mataka. Nimfanyie sasa mimi? Nimejaribu kadri nilivyoweza. Kwa hivyo sisi kama viongozi tuanze huku mashinani, vijana wadogo hawa. Mimi nimesomesha Kenyatta University miaka 16 pale. Kule kuna matatizo makubwa sana. Katika uchunguzi wangu nikaja nikaona kumbe matatizo haya yanaanza wapi? From the grassroots, ambao ndio kazi mnafanya nyinyi huku harm reduction ya chini huko. Kwa hivyo hii ni nukta muhimu na napenda tuitilie mkazo.
Kuangalia hawa ambao kwa tayari wameathirika, tushughulike nao, lakini tutie nguvu sana kwa vijana wa chini. Number two, government should be very serious. Let me be honest with you people. The government should be very serious. Kwa sababu nini? Mimi saa nyingine nalinganisha baina ya terrorism na drug addictions hizi. Serikali ilipoamua kupambana na terrorism, ilikuwa ikiingia majumbani identifying people, na hawakosei, wanamshika kabisa, na ukichunguza utamkuta kijana huyu alikuwa na alaka na watu wale. Unafahamu? Kwa hivyo let the government be very serious on this. Waingie mitaani kwa sababu wanajulikana, wauzaji madrugs wanajulikana, wanaoleta madrugs wanajulikana, washike wale. Kwa sababu unamshika yule kijana pale anayekunywa, yule ameipata pale pale barabarani, ukutani, lakini who supplied the drugs? Sasa hawa ndio watu ambao kwamba wataka washughulikiwe. Mimi nasiha yangu kwa serikali, let them be very serious, especially when it comes to those suppliers, wale baron wale ambao wanaleta yale madrugs katika mitaa yetu. Haya ndio maoni yangu na nataraji inshallah yataweza kufidisha wengine.
Naam.
Wazazi wanaona kupeleka mtoto skuli kama kumtia peponi. Sasa wao kila kitu ni skuli. Unaona skuli zikifunguliwa, activities zote zinaanza, mabodaboda wanapata nini, pesa za kupakia watoto, ma uniform, manini, lakini skuli zikifungwa wana relax. Kwa hiyo mimi naona vizuri sana doctor to target schools pia. Naona ni muhimu sana.
Sisi tunaunga mkono skuli, lakini haya tatizo mzee amezungumza vizuri. Tatizo la wazazi wanamwachia mwalimu kila kitu. Hata mwalimu wa madrasa pia can play a very big role. Unaona, misikiti inaweza kuplay a role, madrasa na skuli. Lakini sasa hapa alikuwa anazungumza kuhusu kujukumika mzazi, asichukue majukumu yake akampatia mwalimu. Akishatoka mtoto pale amempatia, amemveza uniform na vitabu vyake, anaenda shule, basi kila kitu amwachia yeye. Anarudi saa ngapi hataki kujua. Yeye mzazi ametoka nyumbani alfajiri, alfajiri, mtoto hajaamka kwenda shule. Mimi nakumbuka tulipokuwa Nairobi kule, tuliitwa kwa shule complain ya walimu kuhusu wazazi. Akaitwa kijana mtoto, akaambiwa hebu mchore mamako hapa. Akachora vizuri, yani you could understand this is a picture of a woman. Mchore babako, akachora. Wakukiwa wanasema madhagodhanyo. Ona, sasa sema ona, hamjui babake. Amemtia machoro machoro pale. He could not describe the father kwa sababu anatoka alfajiri anarudi ni usiku. Sasa ukiwa utamwachia mwalimu kazi hiyo, afanye kazi yeye ya ualimu, afanye kazi ya uzazi, ni vigumu. Kwa hivyo emphasis mzee aliwaambia kwamba tujukumike kwanza sisi wazazi. Ukishamtengeneza mtoto kule nyumbani inakuwa ni rahisi madarasa na vile skuli. Hivyo ndivyo nilivyofahamu mzee mimi. Sijui kama ni sawa.
Kuna failure ya misikiti kutokuwa empower wazazi wa kiume, na wao wakenda wakasimamia masuuli yao majumbani kwao, wakaji involve. Basi wajua dini ikidharauliwa hata haya huondoka shekhe, kwa sababu wewe ndio utakaye kuchukua jaba kama babako, kama baba ulibebe muguka, na mwanao atabeba, na mke wako atabeba, skuli atakosa kusoma, kila kitu kimeridhika kwamba kifanyike kiubaya ndugu yangu. So education mimi naamini ni big thing ifanyike, lakini pasina kurekebishwa wazazi wa kiume hakuna njia. Na wenye kuwarekebisha si Omari Project, wenye kuwarekebisha si hawa wenye NGOs. Wazazi tuanzia wapi? Wenye kuwarekebisha nyinyi ambao ndio mmechukua responsibility ya dini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa kuchangia hapo kwenda kwa ustadhi.
Naam.
Je, makanisa na misikiti yana play role gani kukabiliana na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naweza kusema ni mchungaji wa misikitini na mwenzangu hapa ni mchungaji wa makanisani. Na neno uchungaji ni mtu kwa ana watu anawaangalia, anawasimamia, wanakwenda vipi. Ndio maana uchungaji, sio? Ndio Mtume akasemaje? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Nyote ni wachungaji, mama, baba, kaka nyumbani, babu. Direkta wetu hapa ni mchungaji pia hapo Omari, Chameni ni mchungaji hapo Omari, hapa pia ni wachungaji kwa wale vijana. Kullukum rai. Tusikome hapo. Kisha akasema wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Iko ile siku twaiamini tutakufa, si ndio? Kisha tutafufuliwa, tutakwenda kuhesabiwa, si ndio? Hasa hiyo siku asema Mungu, Mtume asema tutaulizwa kile ulichokichunga ulikichunga kivipi? Ulifuata hawa, basi mwanangu sitaki kumudhi. Na ndivyo tulivyo sasa. Hivi sasa majumbani kuna maradhi makubwa kwa watoto wetu. Kila mzazi, si baba si mama, hataki mtoto wake akasirike kabisa. Ndio tukawatia simu kubwa, wakawa wao mzazi uko kule, mtoto uko ndani ya rumu, hujui angalia mambo gani katika ile simu. Na simu ikaita kule, mzazi hataki mwanawe akasirike, anamwambia ikate. Tuelewana mpaka hapo? Ili endelee kuangalia ile simu, mwanawe asikasirike. Hapa tumefeli. Lakini nasema sisi kama wachungaji wa misikitini, kama madai wa misikitini, kama maimamu wa misikitini, tunajaribu sana kukataza haya madawa ya kulevya au uraibu. Lakini masikitiko makubwa ni kwamba utaongea pale dakika 30, dakika 35, 40, lakini unawaongelesha, wakitoka pale wamekuachia mwenyewe. Tuko pamoja mpaka hapo? Lakini twacheza pati kubwa sana sisi kukataza mabaya na kuamrisha mazuri kupitia kwa amri tuliopewa na Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba yoyote ambaye kwamba ataona munkar basi aubadilishe ule munkar kwa mkono wake. Sisi hatuwezi kuchapa mtu, lakini huwezi kwa mkono, ulimi. Sema hili halifai, hili halifai, lisifanywe, hili na hili lafaa, lifanywe. Ikiwa huwezi kusema pia basi uchukie, lakini udhaifu wa imani. Sisi hatufiki hapa katika kunyamaza, kuchukia. Sisi husema, lakini hatuna support. Hilo ni jambo moja kwa moja, kwa sababu lilikuweko nyuma. Wakati wa Mtume kuliko Baitul Mal. Baitul Mal ilikuwa ni mali ambayo yataendesha na itasimamia mambo yanayowahusu waumini. Lakini sikitiko liko au ni masikitiko yapo, tutajenga msikiti wa mamilioni ya pesa, lakini waumini wale wale ukiwaambia tufanyeni jambo hapo liwasaidia hawa vijana wetu, hakuna atakaye na hakuna atakayechangia. Hayo ni masikitiko, lakini hatukukatazwa tuwe na msikiti hata kama si wa mamilioni, lakini tuwe na nyumba 5, 6, 10 zinaleta pesa kila mwisho wa mwezi, zasimamia vijana wetu kujimudu katika maisha yao na kujenga dini yao. Laruhusika na lawezekana, lakini sisi waumini ni madhaifu.